Furahi kwamba kitabu cha neno hakitatumika kinyume tena. Haya, Wafalme wa Pili mlango wa 4, anza mstari wa kwanza. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukavimimine mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe, au akamletea vile vyombo na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya ulipe deni lako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemi, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, akamwite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni, akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wako wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Hapo kulikuwa na agano na kwamba kila neno linalotoka madhabahuni kuna waliolifanyia agano kwamba lionekane ni neno la nini? La uongo, na imetokea. Sasa mpaka hapa tulipofika, hakuna tena mwenye kuomba maombi ya namna hiyo, hata harufu yake ikajibiwa. Shika neno kwa sababu kilichokuwa kinachelewesha neno lisende mbali ni wale ambao wako kinyume na Mungu, waliokuwa wakiomba kinyume kwa kutumia kitabu hiki hiki. Sasa kwa hapa tulipofika haiwezekani tena. Kwa hiyo nataka ujue tu kwamba kila neno lilowahi kuinuliwa kinyume na Mungu, la neno la kweli lilowahi kuinuliwa, haiwezekani tena ikafanikiwa. Sasa hivi neno litaeleweka, maombi kinyume yamefutika, maombi ya waganga yamefutika, maombi ya wanajimu yamefutika, dua za waovu zimefutika. Kwa hiyo neno litaenda mbele bila wasiwasi. Sasa ukienda hapo mbele, huyo mtoto alipozaliwa alikufa tena. Sawa? Nikusomee? Ngoja nikusomee. Kusomee. 17. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyo. Kwa sababu Mungu ni wa rehema, ilibidi ahakikishe neno la yule mtumishi wake limetimia. Sawa? Sasa utakaposoma kuanzia 18 ukaenda mpaka 30 na utakuta yule mtoto alifanyaje? Alikufa wakati yule mama ni kati ya waliojenga mahali kwa mtumishi wa Mungu kuishi. Kwa hiyo hapo kulikuwa na agano pia kuhakikisha kwamba watumishi wa Mungu hawapati mahali pa kuishi.
Anayewajengea anapigwa ngwara. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwamba maagano mabaya kama hayo Mungu ameyaanua moja kwa moja, hayatakuwepo tena. Waambie, kwa hiyo waambie kama wale walokole walioimba hivi, mwambie Farao nimeokoka. Sasa na wewe waambie, jamani, sasa hivi hatuombei maombi mabaya tena, maana tuko katikati ya mduara wa Mungu Baba, na kitabu hiki pia hakitumiki vibaya. Kwa hiyo utatoa, utabarikiwa, full stop. Basi hakuna kinyume cha hapo. Umenisikia? Ukitoa unabarikiwa, basi hamna kingine. Lakini kwamba unatoa wakutafutia mstari wa kukutandika na utandikwe, hamna kitu kama hicho. Hiyo ndio thamani ya mahali tulipofika. Naona wanaowahi mjini wananiangalia. Toeni sadaka tu harusi tena. Kuna sikukuu leo? Aha. Basi ngoja tuendelee, mambo ni mazuri. Ngoja na mistari nisome yote kabisa. Maanake wengine hata muda wa kusoma kitabu hamna watu. Sawa, 18. Hata yule mtoto alipokuwa akiwa siku moja, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake, kwenda wavunao, kwenye wavunao, akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Kama kawaida ya kina baba, wakiona mtoto anasumbua, nenda kwa baba yako. Huyu naye akafanya hivyo hivyo, akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata dhuhuri, kisha akafa. Mamaye akapanda juu akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango akatoka. Kisha akamwita mumewe akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka, nitarudi tena. Akasema, kwa nini kumwendea leo? Sio mwandamo wa mwezi wala Sabato. Akasema, si neno, wala hakumwambia kichwa wake kitu gani kimetokea. Na hii inaonyesha kweli alikuwa na cheo, maana akina mama wenye cheo kuna namna ambavyo wametuni maindi zao kibiolojia. Mama yoyote, neno lolote gumu likija, yani likija kwenye mind linarukia kwenye nini? Kwenye ulimi saa hiyo. Ila huyu alishakuwa tuned, alikuwa na cheo, sio kila kinachokuja kwenye mind anakitamka. Yaani ukitaka kujua kwamba ni mwanamke mwenye cheo ndio hapo, kwamba mind yake alikuwa na uwezo wa kufanyaje? Kuicontrol, kwa sababu alikuwa anaongoza akina baba na akina mama. Umeelewa hiyo? Hilo ni somo lingine. Aya, 24. Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe tuendelee mbele, usipunguze mwendo. Nadhani gari ilikuwa kilomita 200 kwa saa, nisipokuambia. Basi akaenda akafika kwa yule mtu wa Mungu. Umesema hawasemi mwanadamu wa Mungu, wanasema mtu wa Mungu. Nadhani ulishajua maana yake. Katika mlima wa Karmeli, ikawa yule mtu wa Mungu alipomwona kwa mbali, akamwambia Gehazi mtumishi wake, tazama Mshunami yule kule anakuja, tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki, ukamwambie jambo, mume wako hajambo, mtoto wako hajambo. Elisha alishajua. Akajibu, hawajambo. Naye alipofika kwa yule mtu wa Mungu kilimani, alimshika miguu Gehazi, akakaribia amuondoe, lakini mtu wa Mungu akamwambia, mwache, maana roho yake ndani yake na uchungu, na Bwana amenificha wala hakuniambia. Yule mwanamke akasema, je, naliomba mwana kwa bwana wangu? Mimi sikusema usinidanganye? Ndipo Elisha akamwambia Gehazi, jikaze viuno, ukachukue fimbo yangu mkononi mwako, ukaende zako, ukitazama na mtu, ukikutana na mtu usimsalimu. Hapa ndipo wachawi walichukulia kwamba kama naenda kuroga, ukikutana naye hamsalimii, na mtu akikusalimu usimjibu, ukaweke fimbo yangu juu ya uso wa mtoto. Na mama yake yule mtoto akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Basi akaondoka akamfuata, na Gehazi akamtangulia akiweka ile fimbo juu ya uso wa mtoto, lakini hapakuwa na sauti wala majibu. Basi.
Ili kumlaki, akamwambia akisema, mtoto hakuamka. Basi Elisha alipofika nyumbani, tazama, mtoto amekwisha kufa, amelazwa kitandani pake. Basi akaingia ndani, akajifungia mlango, yeye na yule mtoto wote wawili. Akamwomba Bwana. Akapanda juu ya kitanda, akajilaza juu ya mtoto, akaweka kichwa chake juu ya kichwa chake na macho yake juu ya macho yake na mikono yake juu ya mikono yake, akajinyosha juu yake. Mwili wake yule mtoto ukaanza kupata moto. Kisha akarudi akatembea nyumbani huko na huko. Mara moja akapanda akijinyosha juu yake, na yule mtoto akapiga chafya mara saba, na mtoto akafungua macho yake. Shika neno. Kwa hiyo niko pale pale kwamba huyu alimjengea nani? Alimjengea mtumishi wa Mungu. Sasa kulikuwepo na agano kabisa kwamba kila anayetoa sadaka ya kujenga jengo lazima atandikwe. Sasa leo naomba usiogope tena. Agano hili Mungu Baba mwenyewe amelianua, halitakuwepo tena milele. Nimesoma mistari yote hii ili kama kuna mnajimu alikuwa anasoma kwa kutumia agano hilo ajue basi hiyo biashara imeishia hapo. Sawa? Maana walikuwa wanasema kama yule mama alivyomjengea Elisha mwanaye akafa, basi na hao waliojenga iwe hivyo hivyo, haiwezi tena. Useme imekuwa ya nguvu kabisa bwana. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwamba mduara huu wa Mungu Baba uliounga unafuta kabisa kitabu kutumika vibaya. Mathayo 1:19. Kuwepo na agano lingine hapo. Yaani ni hivi, wachawi walikuwa hawarogi bila kutumia kitabu. Sawa? Lakini leo ndio imeishia hapo. Furahi Bwana. Furahi kabisa, mambo ni mazuri. Hapa katika Mathayo 1:19 kuna agano lingine lilikuwepo hapa, lilikuwa likitumiwa na waovu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alitokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa hapa kulikuwepo na agano la kufarakanisha maagano hapa, kwa kuwa Yusufu aliazimia kumwacha nani? Mariamu. Yaani ni hivi, ikionekana umebeba kitakatifu, ikionekana wewe unampenda Mungu kupitiliza, wanajimu walikuwa wanakazana kwa kutumia hapo kwamba kama vile Mariamu alivyotaka kuachwa na nani? Na Yusufu, akiwa amebeba kitakatifu ambacho ni nani? Yesu. Basi huyu naye kwa sababu amebeba kitakatifu, anafanya kazi takatifu, yeye aachwe na mumewe. Sasa agano hilo sio tu limevunjwa, bali limefanyaje? Limeanuliwa. Tenda mazuri, hakuna madhara yatakupata. Beba kitakatifu, hakuna madhara yatakupata. Useme imekuwa ya nguvu bwana. Maana kuna wengine pia walikuwa wanaachwa kwa sababu wameokoka. Yaani kwa sababu mtu amempenda Mungu basi anaachwa. Sasa agano hilo Mungu amefanyaje? Amelianua. Yaani lilikuwa haliwezekani mpaka tufike wapi? Kwenye mduara wa Mungu Baba huu. Kwa sababu hili sio neno la mtu, ni la nani? Ni la Mungu Baba mwenyewe. Unanipata mpaka hapo? Una furaha kubwa. Ufurahi bwana, Mungu ni mzuri. Kwa hiyo wewe uliyebeba vitakatifu hautakataliwa kwa sababu umebeba vitakatifu. Na kulikuwa na tatizo.
Kwamba kila ambaye anaonekana anampenda Mungu kwenye society alikuwa anaonekana ni karaha. Inawezekana hata wewe kwenye ukoo imekupata. Ni sawa sio sawa? Sasa ndio imeishia hapo, haijatokea tena. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi Mungu Baba sasa anaonekana kila mahali. Ndio maana ya mduara ni eh? Na hata vijana ambao wanaonekana sio wala rushwa, wazazi wao walikuwa wanawasema vijijini hivi, wewe hujasoma shule moja na mtoto.